Tatu.
Ndio.
Robo finali tunaingia.
Ndio. Bwana, mimi nikushukuru sana mama.
Asante sana ndugu yangu.
Kila la heri bwana.
Inshallah.
Ah.
Kila la heri.
Ni maandalizi ya kutosha. Pamoja wanasema mtoto hawezi kuja, mtoto mdogo anachezea mpira kwenye ndoto mtaani, lakini ukishaingia uwanja wote wenye kipimo chake cha wachezaji lazima mnapambana.
Mara zote bwana, katika hatua kama hizi kuna mtu shujaa ambaye anatokea kuwabeba, lakini mnakuwa mna safu bora kwa maana wakina Mugalu, wakina Boko, wakina Moses Phiri wakiwa wanacheza mbele.
Vipi mliwaita watani zenu wa shamba, sasa washamba?
Safari ipo na Koblan pamoja na Jobe. Vipi unadhani kwa namna ambavyo wanacheza, wana matumaini ya kufanya chochote katika mchezo mgumu na mchezo muhimu kwenu?
Matumaini tunayo kwa sababu Waswahili wanasema mgeni apotee njia mara mbili. Mara kwanza tulipotea na hii leo hata siku moja hatuwezi tukapotea kwa sababu tulienda kwa malengo Ivory Coast kupata pointi moja au tatu, ile moja tumeichukua kama tulivyoenda Uganda, ndio leo ndio anatokea hapa hapa. Cha muhimu leo kivyo vyote pointi tatu sisi tunachukua tu.
Mmekuwa mamasta sana wa kuweza kupita katika michezo migumu ambayo inahitaji kuweka historia kama hii, lakini msimu huu watu wengi wamekuwa wana wasiwasi sana. Unadhani ni kwa nini?
Wao wana wasiwasi sababu sio watu wa mpira, ila sio watu wa mpira wasiwasi hatuna, sababu mwaka jana ndio ulikuwa mwaka wa wasiwasi kabisa, sababu mechi ya kwanza sisi tumepigwa kamba tatu hapa hapa Benjamin Mkapa, lakini tumeenda Uganda tumechukua tatu, amekuja hapa Uganda tumechukua tatu, tukaweka ushindi wa kishindo wa goli 7-0 hapa na tukatumefuzu. Sasa kwa sababu timu yetu nadhani kwenye Simba Day timu iliitwa uwanjani yakawekwa malengo ya Simba kwenda nusu finali, na huwezi kwenda nusu finali bila kupita kwenye robo finali. Na leo inshallah kwa uwezo Mwenyezi Mungu kokote tukozunguka mambo yote yako shwari, leo si moja kwa moja tunaenda robo finali kutafuta nafasi yetu ya nusu finali.
Msimu wa 2021 mkisema kwa Mkapa hatoki mtu, ndo waliwaliza katika hatua kama hizi. Vipi kwa msimu huu katika mechi kama hii ambayo ina maamuzi pia?
Ndio maana nikatanguliza kusema mgeni apotee njia mara mbili. Hata sisi wenyewe tulivyokuwa wadogo hapa tushakupotea kuja Benjamin Mkapa, lakini sasa hivi tunakuja hata huko wametufumba macho kwa sababu tunaelewa sisi wale wameingia kwenye 18 zetu, na leo si hatuwaachi kivyo vyote tu, sisi tunapiga tu, sababu msimu ule tuliwapiga kwao na wakatufunga kwetu, lakini kwa msimu huu ama zao ama zetu, sisi lazima leo tusonge mbele.
Kwa
Hiyo ndio cha muhimu.
hiyo mtalipa visasi viwili hapa.
Visasi viwili lazima viwepo, na wenyewe unaambiwa kila nafsi zalikatil mauti, kila nafsi itaonja kufa. Ndugu zetu leo ndio wanaenda kufa kwa Mkapa hapo.
Shukrani sana.
Hapo.
Mike ipo. Bwana, mama tunachelewa nyoni bwana.